Mara baada ya kupata ushindi. Wenyewe walisema kwamba hii ni mechi ya kukaa kileleni na wapo kileleni mpaka sasa. Tuko na mwamba GB 64, tuzungumze mawili matatu. GB, kwema ndugu yangu?
Ni bwana kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Yataachaje kwenda na wakati goma unaliona hilo. Goma lishapata moto, goma limewaka, goma linatembea sasa.
Wana Simba mnatamba sasa.
Kila sehemu tunaongoza. Yaani msimu huu kila sehemu, kila mashindano tutakayocheza lazima tuwe leaders of the group.
Kuanzia kwa wanawake.
Wanawake wanaongoza, under 20 wanaongoza, watoto wanaongoza, Simba kubwa senior wanaongoza kwenye ligi, wanaongoza kwenye kundi, mashindano ya kafu. Sasa wewe utaachaje mambo yataachaje kwenda? Utaachaje kunenepa? Tuona hali zetu ziko vizuri.
Tamba GB 64.
Sasa hivi jamaa wamenywea, wamekonda. Unajua kukonda? Yaani wamekonda.
Walitegemea vinginevyo.
Walitegemea vinginevyo ili wa neutralize, wa balance story.
Balance story.
Sasa balancing story imefanya nini? Imekataa. Umeelewa bwana? Balance story imekataa. Hapo sio watu wa mpira. Jana kuna kitendo kimefanyika, sijui kama mlikiona. Dr. Mo alipigwa kibao jana na mtu wa Yanga. Umeelewa bwana? Sasa vile sio vitu vya kimpira. Kisa eti amemtaja tu Ally Kamwe. Dr. Mo anahojiwa, Ally Kamwe anapita. Umeelewa bwana? Dr. Mo kamtaja tu Ally Kamwe kwa sababu yule ni msemaji mwenzetu. Umeelewa? Mtu anaenda anampiga kibao. Umeelewa? Sasa hii inakuwa sio mpira. Sasa tukisema wote tuanze kupigana, tutaishije? Na wakati kwenye mafamilia humu kuna Yanga, kuna Simba. Mimi mke wangu Simba, Yanga, mimi mwenyewe Simba, mtoto wangu Yanga. Sasa watakwambia na mimi niwachukue wale naanza kuwapiga. Yaani it is not fair. Yaani sio mpira. Mpira anataka kama hivi, umefungwa, umetolewa, mwenzio amefanya nini? Amekwenda, piga makofi, mpe congratulations. Umeelewa bwana? Kama kipindi kile sisi tumetolewa robo finali kwenye nini? Kwenye klabu bingwa, wao shirikisho wakafanya nini? Wakaendelea mpaka finali wakafika. Umeelewa? Sasa mbona sisi hatukuwapiga watu? Umeelewa? Na hivi vitu vya kawaida wanatakiwa wazoee mashindano ya kimataifa, uwezi ukawa giant. Sawa eh? Yaani kwa kutumia miaka mitatu minne consecutive hakuna. Lazima utayumba, lazima utachomolewa, utakuja utajitahidi, utaingia tena. Yaani ukichomolewa ndio unakuja unajenga timu bora zaidi, unaendelea. Kwa sababu hata Simba 18 19 tulivyoingia, msimu uliofuata tulitolewa na Udisongo. Si afadhali wao wamecheza makundi, si tulitolewa na Udisongo. Hata makundi hatukuyaona, hatua ya awali. Umeelewa? Tunatoka tukajiuliza, tukasajili usajili mwingine mpya, ndio tukaingia moja kwa moja mpaka leo hii misimu mitano mfululizo tunacheza robo finali. Sasa wao wanahamaki. Unahamaki nini? Angalia timu yako, je, ina uwezo wa kukifanya hicho alichokifanya Simba? Umeelewa? Je, una timu hiyo ya kufanya hivyo? Umefanya usajili bora? Tatizo la watu wa Yanga wanashindwa kuongea uhalisia wa timu yao ili viongozi wao warekebishe timu. Sisi tumeenda mpaka jela kwa ajili ya kuipata hii Simba iliyokuwepo sasa hivi. Tumetoa lock up. Umeelewa? Tumewatukana viongozi, tumewafokea viongozi. Lakini leo kwa sababu ni viongozi ambao wana uweredi, wanaujua nini maana ya neno uongozi, wana good plan, wana good forecast, wana good coordination, wako accountable, unaona, wako transparent, wako leather fair. Mpaka sasa mimi naongea na viongozi wangu wanipigia simu fresh, lakini katika watu ambao niliwakamata kooni viongozi mmoja wapo ni mimi. Mpaka timu imekuwa bora hii. Umeelewa? Piga kelele Mpanzu, tunataka Mpanzu, piga kelele tunataka, piga kelele kweli kweli, ndio wanakuja kina Ateba, kina Jincha zao. Wewe unafikiri jambo la mchezo mchezo? Sasa wewe ukikaa unatetea tetea tu. Yaani wewe unaletwa Chama unashangilia. Hapo unataka timu bora, timu bora utaipata wapi? Unataka robo finali wewe kwa kupitia nani? Chama, Duke Abuya, Azizi Andambwile. Piga kelele uletee watu. Wachezaji wamechoka, yani lishafu ya Yanga ilitakiwa iwe kubwa ili kutengeneza timu iliyokuwa bora. Lakini kwa sababu hawaongei, wao kazi yao kusifia sifia, waendelee kusifia, si furaha kwetu. Umeelewa? Vita vya panzi furaha kwa nani? Kwa kunguru. Umeelewa bwana?
Wale GB 68 waliokuwa wanaipa nafasi kubwa ya Young Africans kwenda hatua inayofuata na Simba kwamba hatafika mbali. Unawaambia nini sasa Simba ipo kwenye hatua ya robo finali?
Kaka, mimi siongeagi kitu bila kufanya research. Mimi huwa mara nyingi nafanya research alafu ndio naongea. Mimi siongei bla bla, mimi naujua mpira. Mimi timu nikiangalia tu wale wachezaji 10 30. Msimu umeisha. Mimi naweza nikakuandikia ripoti. Fulani aachwe, fulani aingie, fulani abaki, fulani aende. Uwezo huo nao. Kwa sababu naujua mpira na ufuatilia mpira duniani. Umeelewa? Niliongea mimi, nilitumia maneno ya Kizalamu, King Kimaraga, Kidevele Kiduka, wakaniona mimi ninaongea bla bla.
Lakini niliangalia timu yao. Umeelewa? Kwamba timu yao nani ana uwezo, nani ameisha, nani ana niliwataja wachezaji wawili. Max Nzengeli na nani? Na Mzinze na Ibrahim Bacca ndio wachezaji wa Yanga waliobaki kwa sasa wana uwezo wa kufanya chochote kwenye msimu huu. Waliobakia wamechoka, wanatakiwa wafanye lisha kama wachezaji 6 7. Ili wale wakiwepo hawa wanakuja wanawaboost. Kwani Ngoma amerudije? Fabrice Ngoma amerudi vipi? Fabrice Ngoma si alipotea kipindi cha mwisho. Lakini amerudishwa kwa nini? Amerudishwa kutokana na usajili bora uliofanywa wa Simba. Tumefanya usajili bora. Fabrice Ngoma leo amekaa kwenye benchi, Mavambo ameanza. Umeelewa? Fabrice Ngoma haelewi mpaka akataka kuvunja mkataba aondoke. Anamuonyesha kitu mwalimu mazoezini. Deborah Fernandez anakaa benchi mpaka sasa hivi watu hawana hamu na Deborah Fernandez. Master Pass kaongezwa jina lingine sasa hivi, sio midfield teacher tena, ni Master Pass. Umeelewa? Fabrice Luamba Ngoma. Unaona? Kwa hiyo unapofanya sajili bora maana yake unaenda kumboost yule aliyekuwepo. Yaani mgeni anatakiwa aje bora, aje kumboost mwenyeji ili naye awe bora. Leo Mzamiru Yasini anatoka Kagoma, Mzamiru alivyoingia umeona tofauti ya Kagoma na Mzamiru? Yaani ndio kwanza ni Mzamiru utafikiri kazaliwa upya. Timu ndio inatakiwa iwe vile. Jincha Zao leo umemuona dirisha dogo alivyoingizwa Mpanzu. Umeona Jincha Zao alivyobadilika sasa hivi, anaona kifamasiala hapa na kaa nje kama anapokaa Mavambo. Leo Joshua Mutale unamuona yuko wapi? Sasa ngoja arudi Joshua Mutale. Sio yule Mutale sasa unayemjua wewe. Chasambi alikuwa anakaa benchi anacheza barua. Chasambi amerudi sasa, umemwona Chasambi? Mpaka Azim Dewji anaiacha tiketi yake ya business class. Anamwambia mtoto kakaa kwenye business class kwa shughuli aliyoifanya na Bravo kule. Dakika 20 alizoingia. Yaani anapowapeleka mpira mpira mpaka goli likapatikana. Umeelewa? Yaani hapa ndo unapata uhalisia wa timu bora. Sasa wewe leo Khalid Aucho kwanza akiamka tu asubuhi hata kama mechi mwalimu hajampanga anajua mimi lazima nicheze. Sasa huyu mchezaji commitment utaipata wapi wewe? Pacome Zouzoua anajua lazima nicheze. Commitment nje kuna Chama. Pacome Zouzoua miaka 34, sio 35, sio 36. Chama 39. Sasa huyu anamboost nini huyu? Pacome alitakiwa aletwe mtoto kama Jinchazawa. Anaona kabisa mtoto mdogo huyu atakuja kunichukulia namba yangu. Lakini leo unamletea mzee mwenzie, anaambia ile babu na mimi babu twende. Umeelewa? Mudathir haya unamletea Diki Abuye. Yaani Mudathir na Diki Abuye, Diki Abuye ni mkubwa kuliko Mudathir, au wanafanana umri. Diki Abuye 18 19 yuko Nkana Red Devils. Leo unaambia na miaka 26. Ndio maana mimi nikatumia yale maneno kidevele kiduka, kinki maraga. Umeelewa? Maana yake ngoma ikilia sana inaelekea kupasuka. Yanga ishapasuka. Sasa wangenisikiliza kipindi kile ngoma isingepasuka kwa sababu ilikuwa inaonyesha dalili ya kufanya nini? Dalili ya kupasuka, bado ilikuwa haijapasuka. Wangefanya sajili zilizokuwa bora kuja kuboresha kikosi chao. Hichi kikombe kingewaepuka. Yanga mechi zao kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye mashindano ya klabu bingwa wanashinda kiujanja ujanja. Ni ujanja tu. Lakini sio ule usema uhalisia wa kikosi cha Yanga. Yanga ilikuwa bora msimu wa mwaka jana. Na ndio maana ilifanya vizuri. Lakini msimu mimi niliwaambia mkienda robo mimi nahamia Yanga. Mimi na uhakika hakuna timu ya kumfunga nani? Ya kumtoa, kwa sababu mimi nilikuwa naangalia timu mbili, MC Aja na mwangalia na nani? Na mwangalia na huyu El Hilal wa Omdurman. Nimeangalia timu zao, yani mimi nilipopangwa tu makundi pap. Mimi usiku Yanga wakati wanashangilia, wachezaji na viongozi wako pamoja wanaangalia ile draw. Mimi usiku nikaenda kufanya kazi ya kupekua zile timu. Nikaiangalia El Hilal wa Omdurman, nikaipekua, nikaiangalia, nikaangalia ligi ya Mauritania kule anaongoza mechi zote kashinda, mechi 8 zote kashinda. Ukimwangalia yule MC Aja akacheza mechi 4 zote kashinda. Umeelewa? Nikaangalia aina wachezaji wao, quality yao, gharama zao. Nikaja nikaanza kukompea mchezaji mmoja mmoja na wachezaji wa Yanga. Mazembe nikasema Mazembe hayumo. Mimi nilimpa MC Aja na nani? Na El Hilal Omdurman ndio wanaokwenda. Mazembe amefungiwa usajili na amefanya makosa makubwa Katumbi kuuza wachezaji tena watano, kawaondoa. Anatengeneza timu kupitia kikosi B. Ana adhabu. Afu Yanga leo ukiangalia lishapo ya kikosi, yule Azizi anaomtegemea kapewa Hamisa Mobeto. Pacome wamemkatalia kuondoka, kachoka. Mzize ndo energetic man naye vile vile kanyimwa kuondoka. Kwa hiyo morali zao zinashuka. Nikamwambia Yanga haendi popote.
Kwenye hili kundi. Umeelewa? Mwisho wa siku haikutokea. Kaenda. Yaani huu ndo mpira. Kwa hiyo haya maneno unapoambua kidevele kiduka, maana yake ngoma ikilia sana au mgema ukimsifia pombe huwa anaitia maji. Wachezaji wa Yanga, mashabiki wao na wanachama na viongozi wao wako tayari wanunue hata waandishi wa habari, wao wanaisifia timu yao. Simba hakuna hiyo habari. Utasifiwa kama umefanya jambo. Fanya kitu tunachokitaka sisi, tutakusifia. Ukileta ujinga tunakupasua, tunapasuka kwenye media. Lazima usikie. Umeelewa? Sio hatukae tulei ujinga ujinga, sisi hatulei. Umeelewa? Mavambo kidevele kiduka naye. Lakini sasa hivi umeona tumeongea Mavambo sio anarudi sasa hivi. Joshua Mutale na uhakika atarudi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio mpira ulivyo. Unapofanya sajili bora zinakuja kwanza kuwa boost. Kazi ya usajili bora sio kuja kukupa kitu tu peke yake. Yaani sio mchezaji yule yule aje kukupa kitu. Yule yule kuna kazi atakuja kuwapa wenzie wale. Kwamba mimi namba 10, kuna namba 10 kaja bora zaidi yangu mimi. Nifanyeje sasa? Yule anaongeza nini? Si umeelewa? Sasa wewe una gari, gari limekuzimikia hapo barabarani. Beti mbovu. Umeelewa? Unaenda kutafuta beti ya pikipiki ije kuosha gari. Wewe una akili wewe? Gari limekuzimikia, tafuta gari ambayo ina beti bora kuliko ya kwako, ndio itakuja taibusi ile itawaka. Lakini wewe unaenda kuchukua beti mwenye pikipiki barabara unamsimamisha, nikoleke hapa mwanangu niweshe hivi beti ya pikipiki inaweza ikaisha gari. Ndio usajili aliofanya Yanga. Khalid Aucho uwezo kumwekea Dikiabuye. Sio umeelewa? Aziz nani? Mudasiri haya uwezo ukamletea Aziz Andabwile. Sio umeelewa? Ah, leo Aziz Andabwile ndo Baka kaumia, eti Aziz Andabwile ndo aje kuziba nafasi ya Baka. Umeona shughuli na Azamu hii na Tabora. Aziz Andabwile dakika 5 nje. Watu wanachezea chuma tatu. Unatakiwa utafute mbadala. Leo Simba, hebu angalia Simba ilivyosuka. Ah bwana, hawa viongozi wa Simba hawa. Sijui tuwape nini aisee.
Wapewe maua yao.
Wameanzia nyuma kwenye goalkeeping. Tulikuwa hatuna shida ya goalkeeper ujue. Sisi tuna magolikipa wote wa Tanzania 1, Tanzania 2 wote wako Simba. Lakini watu wameangalia msimu wa mwaka jana tumekosaje ubingwa? Huyu Manula mbona analingalinga? Lete kama hapo. Ona mziki hiyo shughuli ilipoanza. Kapombe bado yuko vizuri. Hakuna namba mbili yoyote Tanzania anaweza akacheza mpira kama Kapombe. Mpaka anaingia kaburini yule mtoto, sidhani kama atatokea namba mbili. Kidogo Juma Abduli ndo alikuwa anafanana na nani uchezaji wake na Kapombe. Akiingia kwenye box wanakuwa na akili zinazofanana. Watu wakamletea Kijili pa. Anamboost nani sasa? Kapombe akiangalia kuna Kijili. Chabalala ameletewa Valentino Noma. Tanzania uwezo ukapata namba 3 anaweza akaja akafanya replacement ya Chabalala. Na hicho amekiongea Pascal Msindo wa Azam. Kaongea kabisa Pascal Msindo. Umeelewa? Kwamba bwana anaulizwa na mwandishi wa habari wanamchonganisha. Wewe bwana, wewe na Chabalala vipi uwezo wako? Akamwambia wewe huwezi kunifananisha mimi na Chabalala. Chabalala ni shughuli nyingine, mimi natakiwa nijifunze kitu kwa Chabalala. Chabalala ana hatari. Mtoto kaongea. Sasa namba 3 bora Tanzania ni nani zaidi ya nani ya Chabalala na Pascal Msindo? Ndio namba 3 bora hizo. Sio umeelewa? Ah, ukija hapa katikati watu wakaenda kumchukua Kennedy Juma kaleta ujinga toa. Katufungisha mechi na Namungo. Ndio kasababisha twende wapi? Twende shirikisho. Watu wakamleta nani? Abdulrazak Hamza. Wamemtoa passport wamemleta. Umeelewa? Ah, yule bwana Inonga anataka kuondoka, nenda. Watu wakaleta nini? Karabu Show. Umeelewa? Kiungo Ngoma na Mzamiru, mbona mnazingua? Watu wameleta Kagoma, wameleta Okejepha, wameleta na Mavambo. Mbona mziki huo? Kulia ukukibwa nayo, oh, mara niko Marekani, mara si wapi. Watu wakashusha mashine, wakamshusha nani? Joshua Mutale. Namba 9 watu wakashusha Mukwala. Mukwala na mechi za kirafiki zile anaonekana anazingua, watu wakalileta Ateba. Wameenda kuvunja mkataba USM aje. Jincha Zawa. Kaondoka Chama, watu wameleta Jincha Zawa. Sasa wewe haya, tuchukue namba sasa za Jincha Zawa na Chama. Ina maana tungekuwa na Chama sasa hivi, Chama kahusika kwenye magoli 4 kwenye ligi nzima. Ina maana tungekuwa naye sisi ndio zingekuwa goli zetu sisi. Goli 16 za Jincha Zawa tungezipata wapi? Umeelewa? Watu bado, not only that but also viongozi wa Simba wanakaa, timu bado haijatosha. Watu wanashusha Mpanzu. Kakaa yule miezi mitatu analipwa mshahara tu, anasubiria nini dirisha lifunguliwe. Mpanzu umeona shughuli yake? Unajua assist ya kwanza akatoa nani leo?
Kwanza bwana.
Na alikuwa hataki kufunga.
Angekuwa anataka kufunga angefunga leo. Kuna moja ile kaingia nao pap, ameichukua kama Messi, pap, kashusha hapa. Alipoishusha hapa hakutaka kufunga, kageuka pap, kampiga mtu cheni hapa, akataka ianze nyuma tena, amwanzie tena Kibu. Yaani alikuwa anataka leo Kibu aondoke na mpira. Watu wanatengeneza top scorer wa ligi ya shirikisho.
Mali hiyo.
Panzu. Hapo unakaa unabana bana funga. Bosi ana hela bilioni 2.
Kipenzi chako kile bwana.
Mpanzu Elia. Leo kaanza vitu vyake, katoa assist. Mwanaume akapiga mashine moja ya hatari.
Norway bwana. Kibudi, Kibudi.
Bwana, katika vitu ambavyo niliwaambia, unakumbuka kipindi kile niliwaambia katika usajili walioufanya Simba ni kumbakisha Kibu Denis. Ndio usajili bora wa Simba wa kwanza. Yaani kitendo cha kumbakisha Kibu. Kibu ameonyesha thamani yake kwamba kweli nilitakiwa nilipe milioni 370 na alistahili kulinga ili aongezwe mkataba na aongezwe mshahara. Kibu amefanya shughuli kubwa. Kibu ana hatari, Kibu hazuiliki. Na nilishawaambia Kibu aina yao wachezaji. Huyu Mzize sema kwa sababu yuko kwenye timu mbovu. Mimi nakwambia timu ya taifa walimu wangekuwa kwa makini. Yule Mzize na Kibu wale wakilelewa vizuri wale, tutakuwa na wachezaji mmoja wa hatari sana. Msimu wa 27 wa AFCON tunayoandaa. Kutakuwa na balaa zito. Wale watoto ni hatari, wakishapata game exposure watoke wale. Si akija mtu akimtaka Kibu tunauza, ili mradi hiyo timu iwe bora kuliko sisi. Sio ije timu si Farabati si nani vitu vidogo vidogo hivi. Tunataka timu ije timu. Tunaenda kutengeneza Samata mwingine.
Aende mbele zaidi.
Aende mbele zaidi. Umeelewa bwana? Kibu ana hatari sana. Sio masia ile mashine yule goalkeeper ana yani ile kitendo mpazu baba baba kapunguza mtu wa kwanza wa pili. Alivyoisusa yule goalkeeper anasukia mpira kwenye mvua. Ile mashine iliyopigwa, ule mpira ulikuwa unakimbia kilomita 1000 kwa saa. Kwa saa.
Moja kwa saa moja.
Yaani kama ndege inavyopaa hivi. Ndege ili ipae unajua aerofoil yake inatakiwa iwe kilomita kuanzia 800 kwa saa. Sasa ule mpira umetembea kilomita 1000. Chuma kiko wavuni. Umeelewa bwana? Ateba akamwambia hapana na kujibu bwana Kibu. Ateba akafanya yake na. Beki na kipa wote wamepewa msuli mmoja wa kushoto. Niliwaambia Ateba na DNA tatu, ana DNA ya Afrika ya babu yake mzee Christian Ateba mwenyewe. Umeelewa, namba 9 ya Kameruni miaka 60 66 hiyo. Alafu ana DNA ya Cristiano Ronaldo Ballon d'Or 6. Alafu ana DNA za Messi, ndio maana anaitwa Christian Leonel Ateba. Kasema bilioni bio 16, watu wakaniambia wewe GB chizi, umeona hiyo? Kipa na beki wake wote wamepewa mguu wa kushoto, kaeni nao. Wameanguka wote pu. Kipa anachukua mguu wa kulia. Umeelewa? Sasa Ateba ameshalipa. Hela yetu tulomsajili Ateba ishalipa. Kasababisha timu ya iingie nini? Iingie nini? Iingie robo finali yeye na Jinchazi Aua.
Robo finali. Ikiwa kileleni.
Umeelewa bwana? Alafu tuko kileleni. Kwa hiyo bilioni 1.5 inayoingia Ateba ameshalipa lake usajili milioni 900. Umeelewa bwana? Ukija sasa tuulizane, Dube amelipa? Dube alipa?
Amefunga ligi kuu lakini.
Na ligi kuu na shilingi ngapi? Ligi kuu ligi nzima mpaka inaisha ile milioni 100. Bonus ndio ile milioni 500 na wataichukua. Simba yuko kileleni mpaka sasa hivi.
Na
Ngoja nikwambie, wewe utakujua mwaka huu ni mwaka wa ajabu. Yanga kwani kakosa kuingia robo finali kwa pointi ngapi? Pointi moja. Yeye ana 8, mwenzake ana 9, si ndio? Na kwenye ligi anaongoza mpaka sasa hivi Simba anaongoza kama cha Yanga pointi ngapi? Basi tunaenda na mtindo wa moja moja.
Kwa maana hiyo GB 64 tumalize na hili. Young Africans wana kitu cha kujifunza kwa Simba mpaka sasa.
Bado ni watoto. Yaani wanatakiwa wajifunze. Tatizo lao ni jeuri. Na wasijifunze kwa ujanja ujanja. Huwezi mwalimu anafundisha darasani, wewe baada ukaingia darasani wewe unakaa nje ya dirisha unachungulia. Ndio Yanga anachokifanya. Yanga anatakiwa engineer anatakiwa ajifunze kwa kina Try Again na kina Mangungu. Wamfundishe mashindano. Ile mechi ya jana kama angekuwa Simba ile. Kuna penalti mbili zile zote penalti. Umeelewa? Yaani game fair. Home advantage. Yanga jana waliikosa kwa sababu ya utawala wao mbovu. Yaani ile mechi ndio ingekuwa Simba wale msiaja. Sasa wewe jiulize wale wote si wa Algeria. Sababu Constantine unajua anashika nafasi ya ngapi kwenye ligi yao? Anashika nafasi ya pili hapo ana vipolo viwili. Anayeongoza na Mozdadi. Huyu aliocheza na Yanga Msaja yule anashika nafasi ya 4. Wote wa Algeria. Sasa huyu mbona kachapika? Simba amemuonyesha Yanga, Yanga ana cha kujifunza, Simba kamuonyesha Yanga. Waarabu unacheza nao hivi. Muda ni mmoja saa 10 tumewafundisha chezeni nao saa 10. Wameshindwa kumaliza mechi wenyewe. Lakini yule Msaja kama angekuwa Simba yule anacheza chuma 5. Yaani angechezea magoli mengi yule. Constantine wagumu. Tofauti na wale. Wale yaani wale walikuwa jana wanafunguka wanaenda nao wanashambulia. Constantine angalia kipindi cha kwanza dakika 45 za kwanza zote amekaa nyuma. Watu wakamwambia twende tutafunguka. Umeelewa? Kwa sababu tuna mwalimu bora, tuna benchi la ufundi bora, watu walivyoenda vyumbani wakaelekezwa mbinu. Wale si wanakaa nyuma watu 8, fungueni. Ndio Yanga walichofanywa jana. Yanga mwalimu wao mbinu ana. Kamaliza mbinu zote kakaa chini, anamuuliza yule Walter Harrison. Sasa wewe meneja unamuuliza kocha, anamuuliza meneja ati mbinu. Umeelewa? Lakini huku kuna benchi la ufundi bora. Watu wameangalia mechi, wamekaa nyuma. Dakika 45 zimeisha, twende kazi. Watu wameenda kumaliza shughuli.